Nimefika katika jiji la Dar es Salaam na kama unavyofahamu lazima upate taarifa ya wahusika juu ya utekelezaji. Baada ya kunipa, nikawa nauliza vipi uzalishaji wa leo upoje? Akaniambia kule chini tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 260 lakini tunaenda hadi 270. Kwa tumezidi uzalishaji. Eneo la hapa Ruvu vipi? Wakaniambia tupo kwenye 180. Kwa hiyo tuko full swing, ananiambia tuko vizuri. Basi baada ya kukaa vile nikawaomba bodi, kwa sababu tulikuwa tuna kikao tuzungumze na watumishi, kwa kuwa tuko vizuri, hebu naomba mnipeleke matenki matatu. Tuna tenki pale la chuo cha ardhi la lita milioni 44, lakini tuna tenki Kibamba la lita milioni 10, lakini tuna tenki pia la Mshikamano. Nadhani mjumbe wa bodi Bago jana ulikuwepo, sikuwa pamoja. Tulifika ardhi, maji tuliyakuta hakuna maji. Tulienda Kibamba, tenki la lita milioni 10 hakuna maji. Sasa kama unatoa taarifa za uzalishaji kwamba sisi tunazalisha alafu unapita kwenye matenki hakuna maji, maanake utaleta malalamiko ambayo hauna lazima. La kwanza kutoa taarifa za uongo ambazo si halisia, kwa sababu mimi nipo kama kiongozi na yupo katibu mkuu, sisi ndio wenye dhamana. Unatupotupa taarifa, maanake hicho ndio kiakisi katika mazingira husika. Bodi ipo na viongozi wa bodi wapo, unawauliza kwamba tunazalisha hichi, unafika pale sasa, hebu tuende kwenye flow meter, kwa sababu huwezi ukasema nazalisha kiasi hichi. Flow meter ndio inatakiwa ikuambie leo tumezalisha kiasi hichi. Flow meter haifanyi kazi, lakini unakuta mtumishi ameandika kabisa kwenye daftari nazalisha hichi. Sasa unakuta zile data anapika. Hatuwezi kuruhusu mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo moja, lazima turejeshe nidhamu ya kiutendaji. Jambo kubwa ambalo tunaliona hapa ni uzembe, na nimemuuliza jana technical manager Engineer Shabani, kule kuna eneo la chanzo, kwa sababu ili maji tuwe nayo lazima kwenye chanzo cha maji maji yawepo. Maji yapo hayapo? Yapo. Pampu zinafanya kazi hazifanyi kazi? Zinafanya kazi. Umeme upo haupo? Upo. Kwa nini maji hayaingii kwenye matenki? Anasema sijui. Nani anatakiwa ajue? Na kama kulikuwa na changamoto, kwa sababu ziara ya siku mbili ya katibu mkuu anapita, hakuna aliyeshiriki. Inakuwaje katibu mkuu afanye ziara kwenye eneo lako la uzalishaji wewe usiwepo? Haiwezekani. Mimi au mheshimiwa rais uende katika taasisi au mkuu wa mkoa unakwenda mimi na wenye dhamana katika eneo lile nisiwepo, haiwezekani. Kwa hiyo lazima watu watimize wajibu wao na lazima wawe tayari kufanya kazi katika majukumu ama kazi walizokuwa wamepangiwa. Lakini jambo la pili, eneo la Dar es Salaam ni moja ya maeneo ambayo tumefanikiwa kwenye uwekezaji, hatuna kisingizio, sababu tuna mtambo wa Ruvu juu, tuna mtambo wa Ruvu chini, ukienda Kigamboni, na sasa hivi tuna miradi mbalimbali ambayo inatengenezwa. Watu wanatakiwa kujivunia kazi kubwa iliyofanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Yapo baadhi ya maeneo miradi inaendelea, lakini lazima utoaji wa huduma uwepo. Hatukatai changamoto, wakati mwingine zinaweza zikatokea, basi watu wapewe taarifa, na tutapomwambia kama kuna utengenezo wa muda fulani, basi lazima yale matengenezo yafanyike ili kwa muda huo watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Huwezi ukasema tu matengenezo leo masaa 48 kwa jiji la Dar es Salaam, haiwezekani. Kwa hiyo kikubwa lazima watendaji tujipange katika kufanya kazi, lakini na wenzetu tuwapa nafasi, ukiaminiwa aminika. Lazima tujitahidi kusaidia taasisi zetu kuweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtumishi chini ukamwamini, lakini akakuangusha tu. Sasa hebu leo unaenda na kiongozi mkuu, ulishanipa mimi taarifa au nampa taarifa, nafika kule hakuna maji, haiwezekani. Na sio ziara useme labda tunashtukiza. Unajua viongozi tupo, tunakuja. Kabla sisi hatujaenda, wewe unataka uwe na taarifa za awali kwamba tunakwenda kuna 1 2 3, bwana kule kuna changamoto hii na hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo tuongeze umakini katika swala zima la utendaji. Kiufupi ambacho ninachokisema, jukumu la Wizara ya Maji watu wapate maji, na Wizara ya Maji kupitia mamlaka zake za maji kwa maana Dar es Salaam na Pwani linahudumiwa na DAWASA. Tuache visingizio, watu wapewe huduma ya maji. Eneo la watu maji yapo na kuambia sijui kuna low pressure, haiwezekani.
Watu hawahitaji kusikia low pressure. Watu wanachohitaji ni kupata maji, na sehemu ambapo panahitaji maboresho tufanye maboresho, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa mfano, uzembe wa dhahiri, watu walioomba kuunganishiwa maji mwaka huu kama watu 50,000 na lakini watu ambao wamekushalipia kwenye 15,000 hadi 20 hawajaunganishiwa maji. Wamelipa fedha zao lakini hawajaunganishiwa maji. Unawauliza, anasema sijui changamoto ya vifaa. Vifaa vinapatikana nchi gani? Vifaa vipo hapo. Mtu amelipa fedha zake, anatakiwa aunganishiwe maji. Mwongozo upo kwa maana ya mkataba, ndani ya siku 7 mwananchi lazima aunganishiwe maji, watu waunganishiwe maji. Na katibu mkuu upo, maelekezo ambayo ninayotoa, mtu wa manunuzi anunue vifaa. Kama watu wameshanunua vifaa wamelipia, lazima waunganishiwe maji, kwa sababu utaleta manunguniko ambayo hayana ulazima. Huko kote nitakapopita utakuta kesi kubwa, nimelipia lakini sijaunganishiwa maji. Na anatoa taarifa za wazi kwamba hapa wao wamelipa lakini hawajaunganishiwa. Sasa nani aunganishe maji? Kila mmoja atimize wajibu wake wa kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma ya maji safi na salama.
Tumetembea mitaani, tumekutana na upotevu mkubwa wa maji ambao unaonekana wazi barabarani, na tulifanikiwa kusimama nyumba moja tukaonana na mzee. Yule mzee aliongea kwa uchungu sana kiasi kwamba hata sisi huku watumishi tulijisikia vibaya. Akafikia kusema mpaka serikali haina uchungu, watumishi hatuna uchungu, tunapita tunaangalia maji yanapotea, watu wanaambiwa, lakini wanasema tutapeleka taarifa, lakini hakuna action inayokuwa taken. Kwa hiyo baada ya kujionea hayo, mimi ilibidi nirudishe taarifa kwa Mheshimiwa Waziri na pia nikampatia, kwa sababu seeing wanasema is believing. Ukiongea kwa mdomo ni tofauti na mtu akiona shuhudia kwa macho. Kwa hiyo nilimpatia zile clip zote ambazo tulipita kuzichukua, na kilichobaki sasa, kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana, aweze kujionea na kuweza kutake action. Na naona jana mmeweza kuona ameanza kuchukua maamuzi, na tutaendelea sasa, kwa sababu hiyo ilikuwa ni katika upande wa uzalishaji. Kama uzalishaji haupo na mtu anakuambia anazalisha, ina maana tunategemea tungekuta maji yamejaa kwenye matenki, lakini pia kwenye matenki hatukukuta maji, hayapo. Sasa tunataka twende chini pia, swala la utoaji wa huduma kwa wananchi haliko, pia tulipata baadhi ya malalamiko. Kwa hiyo sasa tukitembea huko ni feedback moja wapo ambayo tumempa. Sasa tukienda kule pia tutaweza kujionea hali halisi ili tuweze kuunganisha taarifa zetu.
Nikupongeze kwa maamuzi mnayoendelea kuyachukua, kwa sababu masuala ya maji sio jambo la mzaha. Nakumbuka kuna wakati fulani, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nasikiza tu kwenye TV, nilisikia kauli moja kwamba maji yatatoka kule Kigamboni within a day yatakuja mpaka upande huu wa pili. Lakini mimi nilipokwenda kule nilikuta visima vinavyofanya kazi vilikuwa sio zaidi ya 6 nadhani. Nasahau inaweza, lakini sio zaidi ya 7. Na vilivyotakiwa kuchimbwa nadhani vilikuwa karibu 9. Lakini vilivyotakiwa ndio hivyo, na nikapanda mpaka kwenye tanki la pale Mji Mwema kuweza pia kuangalia maji yaliyopo na kila kitu. Lakini pale pale Mji Mwema pale, ile mitaa iliyoko pale chini pale yote haina maji, ambayo na yenyewe wanaendelea pia kuyalalamikia pale pale lipo tanki. Kwa hiyo hii hapo hapo kiutaalamu namna gani anaweza kuruka kutoka kule kuja upande huu wa pili wa Temeke, halafu yakasahau pale pale ambapo watu wana tanki lipo. Nadhani hilo nalo ni jambo la utaalamu, sio la kwangu tena. Jambo la utaalamu kwamba ni yani to what extent this is possible, kwamba maji yavuke huku halafu pale pale kwenye tenki hayapo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kipaumbele kinakuwa ni huku au ni. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ya utaalamu, na kwamba jambo la mwisho ambalo ningependa kusisitiza, wataalamu kila mmoja anapopewa eneo lake la kiuangalizi, kwa maana bodi yenyewe, nadhani kwenye bodi pia watu hawapachikwi tu, nadhani wanapachikwa kulingana pia na utaalamu kidogo unaoweza kuchangia kuwa na tija kwenye mwendelezo wa sekta kadhaa. Lakini pia makatibu wakuu, mawakurugenzi, ma CEO waliopo kwenye sekta hiyo, tukiamini watu wanasema don't delegate delegated power. Hii mimi huwa najifunza vizuri sana. Kama wewe umepewa mamlaka, basi wewe tena usidelegate sana kwenda mahali ambapo unaweza ukashindwa tena kumonita vitu. Sasa hilo tumekuwa ni tatizo letu kubwa. Wewe madaraka yako umeyapata kwa delegation, lakini na wewe una delegate, alafu mwisho wa siku unaamini sasa kutoka kule chini kwamba hiyo ndio taarifa. Kwa let's all foot kwenye yale maeneo yote ambayo tunadhani kwamba yanaweza kuwa ni ya muhimu kwa sababu ya potentiality ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na kwa sababu pia ya umadhubuti tu wa kiuwekezaji.
Na kwa sababu ya umuhimu wa watu wengi kama hub ya kiuchumi, basi hayo mambo mengine yote tuweze kuyafanyia kazi. Lakini katika yote, Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza kwa kazi nzuri, lakini kwa maamuzi pia ambayo mnaendelea kuyachukua, ambayo mimi kama kiongozi wa kawaida lazima nikitaka kuyachukua kwanza ni consult, ili nisije nikaonekana nafanya siasa katika maamuzi ya msingi. Na hapo ndipo watu lazima tuwe tunakuwa makini sana. Huwezi kwenda kufanya maamuzi bila kumjulisha katibu wa wizara au bila kumjulisha waziri. Kama mimi mkuu wa mkoa nimeona jambo, siwezi nikasema simamisha kazi huyu, haiwezekani. Mheshimiwa Waziri, kuna jambo hili kwa maoni yangu mimi yako haya, na mwenzangu na wataalamu fuatilia. At the end of the day utakuja kufanya maamuzi, lakini yametokea kwangu kama source ya kuliona tatizo. Lakini mimi as a regional commissioner siwezi kwenda tena kusema huyu asimame, huyu afanye hivi, nikiamini kwamba wale wote wako chini ya wizara maalum, na mimi na wajibu wa kuwasiliana na waziri, waziri ana wajibu sasa yeye wa kuchukua wataalamu wake kuweza hilo kuliangalia.